Baba, kwa nini watu huabudu vitu vingi sana wanaposema wanaamini katika Mungu mmoja?
Kwa sababu moyo uliumbwa kwa ajili ya Mola mmoja, lakini unapomsahau unaendelea kubuni miungu mipya.
Miungu mipya? Kama sanamu?
Sanamu zilikuwa tu mfano wa zamani. Leo miungu huvaa lebo za madizaina na kuishi kwenye skrini zetu. Wanahitaji umakini wako, uaminifu wako, ibada yako katika vifungashio tofauti tu.
Lakini mimi simwabudu mtu yoyote isipokuwa Allah.
Neno ila halimaanishi tu Mungu unayemsujudia, linamaanisha kile unachotafuta, kitu ambacho moyo wako unakimbilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mtumwa wa pesa ni mtu mwenye huzuni. Kazi yako ikihitaji utoe maombi yako, familia yako, kanuni zako ili ufanikiwe, na unavitoa, unatumikia nini hasa?
Kwa hivyo ibada ndiyo ninachokipa kipaumbele zaidi?
Ndicho kinachomiliki moyo wako. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, je, umemwona yule anayechukua matamanio yake kama Mungu wake? Baadhi ya watu ni watumwa wa tamaa zao, wengine ni watumwa wa kukubaliwa, vyeo na wafuasi. Mtume alikutana na mtu aliyeabudu miungu saba, sita duniani, mmoja mbinguni. Alimuuliza, kila kitu kinapoharibika, ni ipi hasa unachogeukia? Yule mtu akasema, yule aliye mbinguni. Mtume akajibu, basi acha hizo sita zingine na umwabudu yeye tu.
Ni rahisi sana.
Kwa sababu shirki si jambo la busara. Inatokana na kutokuwa na uhakika, kutaka udhibiti, kutomwamini Mungu mmoja vya kutosha. Allah anasema, Mwenyezi Mungu hakuweka mioyo miwili katika kifua cha mtu mmoja. Moyo mmoja, kiti kimoja. Ni mmoja tu anayeweza kukaa hapo.
Kwa hivyo ninapowaza sana kuhusu kile ambacho watu wanafikiri, ninapohitaji idhini yao ili kuhisi ninastahili,
unawapa kipande cha moyo wako ambacho ni chake yeye pekee, na yule aliyeufanya moyo wako anakataa kugawanya. Katika hadithi takatifu, Mwenyezi Mungu anasema, mimi sihitaji mshirika yeyote. Yeyote anayefanya tendo la kunitafuta mimi na mtu mwingine, mimi humwachia huyo mtu mwingine.
Kwa hivyo ninajuaje kama kitu kimekuwa Mungu kwangu?
Jiulize, ninakimbilia nini ninapohangaika? Ninatoa sadaka kwa ajili ya nini? Ni nini kinachonithibitisha? Ikiwa si Mwenyezi Mungu, basi kitu hicho kina kipande cha moyo wako ambacho hakikusudiwa kushikilia.
Hili ni gumu. Sikujua kwamba nilikuwa nabeba vitu vingi sana.
Kuvitambua ni hatua ya kwanza ya kuviacha. Mwenyezi Mungu ndiye Al-Wahid, mmoja, Al-Ahad, mwenye upekee, asiye na ulinganisho, Al-Witr, mmoja, asiye na kifani, kwa sababu kila kitu kingine huja kwa jozi. Yeye si kama kitu chochote, kwa hivyo hakuna kinachoweza kuchukua nafasi yake. Na yeye pekee anapatikana hata kwa roho ya maskini zaidi anayemtafuta.
Kwa hivyo ninapohisi kuvutwa pande zote,
jikite katika umoja wake. Wengine wanapofuata utajiri, sema, riziki yangu inatoka kwa mmoja. Wanapofuata idhini za watu, sema, thamani yangu inatoka kwa mmoja. Wanapotawanya mioyo yao kwa vitu vingi, sema, moyo wangu ni wa mmoja. Ya Wahid, unganisha moyo wangu uliotawanyika. Ya Ahad, niruhusu nione kwamba hakuna kinacholingana na wewe. Ya Witr, nifanye niwe tofauti katika kujitolea kwangu. Kwa sababu kuishi kwa ajili ya mmoja ni kuwa huru kutoka kwa vyote.